Ijumaa usiku nikatoka hapa tumetoka tuingia milango. Nimetoka hapa ndugu zangu mbanzi nikanunua ndizi zangu pale. Pale. Nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani nikapewa chakula nikawa nimeshiba. Kwa hiyo sikula sikuenjoy ndizi. Usiku wa manane jamani nikwambie kitu. Niko ndani usingizi umepotea nasikia ndizi kiniambia my friend. Umesikia eti my friend njoo nitafune. Eti my friend njoo nitafune. Nikatoka nikasema sasa jamani ngoja niingie sasa vijana wasije wakaniona wakasema mbona kushiba nini? Nikatoka nikachungulia kwa lao lao akajua kuhusu sasa sebuleni. Kuangalia hamna mtu. Nikawasha taa sijaona mtu. Sema wengine watakuwa wamelala. Kaenda nikachukua hii moja. Nikasema nikila hapa ningekutwa hapa jamani. Baba anakuwa saa 8 za usiku. Hivi nikasema acha nenda nao ndani. Nikaenda nao ndani. Nimemaliza kuitafuna. Utamu ukakolea. My friend, tuko wengi, ongeza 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 my friend, tuko wengi. Nikasema kwanza niache wengine wakasikuta asubuhi. Wale waliofanya usafi nadhani walikuta tu maganda pale, walikuwa wanajiuliza nani kala. Oscar alinikuta akaniambia, "Unawapa mbwa nini? Unawapa mbwa ndizi." Kumbe nimetoa ganda. Nitupa pale, nikaonekana. Kwa hiyo dili ya matatizo ya watu wengine na usije na kwako tu. Watu wengi wanakuwa busy kutafuta maisha yao wenyewe au kushughulikia mahitaji yao wenyewe. Wanasema kwamba kuna watu wengine pia wana mahitaji kama haya, lakini hawana uwezo wa kuyatatua. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu ukiwa na uwezo wa kutimiza hitaji la mtu, hebu fanya hivyo kwa wakati. Kwa sababu huwezi jua kwa kufanya hivyo unaweka alama gani kwenye maisha yako. Na huwezi jua hatima ya mtu. Leo hii unaweza ukaniona mimi ni mtu wa kawaida, sina chochote, lakini ukanifanyia wema. Kesho ule wema ukageuka kumbukumbu kwangu na kusaidia na wewe utakapoinuliwa. Amen. Yeah. Leo hii unamuona Happy hapa anatumia magari kuja kanisani, mwingine bodaboda, lakini Mungu kesho anaweza kumuinua, anaweza kumuinua kama mtu mkubwa. Akakubeba wewe ambaye ulikuwa unaendeshwa na